Na hiki ndicho kilichomsukuma Mfalme Zumaridi kujenga ukumbi.
Ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, uko nami mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hiyo haibadiliki, ni mbele kwa mbele. Aiwe mfalme. Basi ninaomba sasa, ndugu watazamaji wote na wageni waalikwa na watu wote tulioko mahali hapa, watumishi wa Mungu, tunaomba tufanye kipindi kwa ufupi mahali hapa, lakini kisha tutaendelea na ratiba iliyoko mbele yetu. Karibu sana ndugu mtangazaji, nitafanya utambulisho usiku. Karibu ndugu mtangazaji.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mnaoendelea kututazama kupitia ZumaridiNews TV. Kwa mara nyingine tena tunayo sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kutupa neema ya kufanya naye kipindi katika siku hii takatifu yenye kumbukumbu katika dunia. Mfalme Zumaridi, hongera sana kupendeza.
Namshukuru Mungu amenipendezesha.
Watoto wako pia wamependeza sana. Tumeona vipeperushi, tumeona matangazo katika mitandao ya kijamii ukialika dunia kushiriki na wewe siku ya leo katika siku takatifu ya kukabidhi ujenzi. Mfalme Zumaridi, swali letu la kwanza siku ya leo, je, unamkabidhi nani hasa ujenzi na ni kwa sababu ya nini?
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kwa siku njema takatifu ya leo. Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri kabisa. Ujenzi huu au sadaka hii, naweza nikasema kwa lugha nyingine kwamba hii ni sadaka ambayo nimemtolea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 16 tulikuwa Lokosemo. Naomba nisikilize na dunia nzima kwa ujumla. Tulikuwa pale Lokosemo, ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, tulifanyiwa unyama mkubwa sana Lokosemo, watangazaji, tena hali ya juu, hata kutolewa katikati ya ukumbi. Tulizimiwa AC kwenye ukumbi, hatukuenjoy chochote, tulizimia umeme Lokosemo, umeme ulizimwa, ukumbi tukazimiwa AC, tukaa kama tunapikwa. Lakini pia tulitoa gharama ya milioni 3.5, lakini tulitolewa mnamo saa 12 jioni tukiwa hatujafanya jambo lolote wala kitu chochote kile. Vitu vyote vilifanyika kwa kuimba, kwa kupiga makofi, maana umeme ulizimishwa kila kitu, yani system ya muziki ilizimika kwa ujumla. Niliumia sana ndani ya roho yangu, niliumia nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu uliyenituma. Sina ujanja ndani yangu, sina dawa, sina Freemason, sina Illuminati, sina chale katika mwili wangu, bali nakutegemea wewe Mungu muumba wa mbingu na nchi. Roho yangu iliniuma sana, watazamaji wote wa ZumaridiNews TV. Ndipo Mungu Baba akaniambia, mwanangu, nakupenda mwanangu kipenzi, anza ujenzi. Wakati huo nilikuwa sina pesa. Mwezi wa 12 nilifanya sherehe ya gharimu milioni 85. Wakati huo nikainua jengo la vyumba 20 pale, nilianza tarehe 1, jumba kubwa la vyumba 20 ambalo limegharimu kama milioni 200. Kwa hiyo kipindi Mungu ananiambia kwamba nitengeneze hili eneo, ina maana nilikuwa nimeshapungukiwa hata kifedha, lakini kwa sababu yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, nilianza kama mchezo kwa habari ya kujenga, na akaniambia Mungu kwamba mtumishi wangu, hiyo itakuwa sadaka yako, maana hilo eneo ndilo watakalokuwa wakia.
Watoto wangu wapendwa, na kwenda kuletea watu wengi, hilo eneo litameza watu wote. Ndipo nilipoanza ujenzi mwezi wa 5. Kumbuka nimemaliza sherehe ya milioni 85 mwezi wa 12. Nikaingia tarehe 1 ujenzi, ndani ya miezi 4 nyumba milioni 200 iko pale. Ni mwezi wa 5 nikaanza kujenga hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimepungukiwa, lakini kwa neema ya Mungu, maana Mungu alisema nijenge na itakuwa sadaka, jenga madhabahu. Nimejenga madhabahu hii hapa, weka kama ukumbi, watakuwa wananiabudia watoto wangu, nimeweka ukumbi. Kwa hiyo hii ni sadaka ambayo Mungu Baba aliniambia kwa njia ya sauti, baada ya kulia kwa uchungu, kufanyiwa unyama katika jengo la Lokosemo. Kwa hiyo Mungu amewaonyesha wanadamu wote na waliotufanyia unyama. Nadhani watoto wangu tuliokaa hapa, huu ukumbi tulioingia Lokosemo unafaa? Ukiangalia huu ulioshushwa ndani ya miezi 6 utalinganisha na Lokosemo? Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametenda mema kwangu. Hii ni sadaka ambayo ninamkabidhi siku ya leo Mungu Baba. Ninafunga mwaka leo na nakabidhi sadaka aliyoniamrisha. Fanya kitendo hiki, nimekifanya kwa sauti yake na ameniwezesha, si kwa akili yangu, si kwa mawazo yangu. Hapa nikipiga hesabu ya milioni zilizomwagika hapa, unaweza kukataa uje kama mali hapa, ni pesa nyingi sana ambayo imetikita mali hapa, lakini kwa sababu ni kwa mkono wa Mungu, Mungu akaniwezesha, nimejenga na leo ninamkabidhi Mungu Baba eneo lake la kujidai. Watakuja hapa watu mbalimbali wakihitaji huduma watahudumiwa, lakini pia Mungu aliniambia weka mazingira sawa, kuna jambo mimi Mungu nakwenda kulifanya, dunia yote ishangae, ulimwengu wote ushangae. Watakuja watu majeshi mbalimbali katika hili eneo, watakuja wanadamu kutoka mbali, nchi za nje na ndani, watakuja ndani ya hili eneo. Nisingependa mimi Mungu, watakapokuja wale wakute kuna mchanga au eneo baya chafu, maana vitakuja vyombo vya habari vya kimataifa international kwa matukio ambayo Mungu anakwenda kuyatenda katikati ya eneo hili. Kwa hiyo Mungu akaniambia nitengenezee, watakuja watoto wangu, lakini pia ninakwenda kufanya tukio, wanadamu majimbo mbalimbali watakuja kuja kushuhudia matukio na matendo makuu yangu mimi Mungu. Hivyo leo ni siku ya kumkabidhi Mungu sadaka kile alichoniomba baada ya maumivu makubwa na uchungu na machozi niliyoumizwa Lokosemo. Mungu aliponiambia fanya nitakusaidia, nimefanya. Kwa hiyo leo ni siku ya kumkabidhi kila ambacho Mungu aliniambia nifanye, nimefanya, nimetimiza, na yeye Mungu ameniwezesha kufanya jambo hili. Karibu ndugu mtangazaji.
Hongera sana Mfalme Zumaridi kwa kupewa sauti na kutimiza kile ambacho umeagizwa. Mfalme Zumaridi, nikikumbuka kila shughuli yako unayofanya, iwe ni kwa sherehe au ni kwa ibada, katika ulimwengu wa roho kuna jambo huwa unatenda. Kwa mfano, tarehe 19 mwezi wa 10 ulikuwa ukifanya siku yako ya kuzaliwa, lakini pia ulipitisha msamaha kwa wanadamu. Vipi kuhusu siku ya leo? Ni tukio gani hasa la kiroho ambalo unatenda japo kwa nje tunaona sherehe?
Ubarikiwe ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Atukuze mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Nadhani watoto wangu tulioko hapa ambao ni watoto wa kiroho tunajua kwamba Mungu anafanya nini siku ya leo. Ainuliwe baba yetu Mfalme Zumaridi. Tunaelewa kabisa kwamba Mungu anafanya nini.
Na wanadamu. Kumbe hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu kumfikisha katika kusudi la Mungu. Kwa hivyo na mimi yote niliyoyapitia, matusi yote niliyonenewa na wanadamu, Freemason huyo, Illuminati huyo, mchawi mkubwa huyo, mzinzi tu huyo, kahaba, sijui nilimchukulia mume nani maskini wangu, kahaba huyo, kila tusi nilitukanwa. Hiyo ilikuwa ni njia. Dhahabu safi lazima ipite kwenye moto, ndipo itauzika kwa bei nzuri. Yesu alipita katika moto mpaka alilia, alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu ya ile mamlaka aliyoibeba ni kubwa, ikatikisa fahamu zake. Mimi ni kwa jinsia ni mwanamke na miaka 39 hapa nilipo, lakini kiroho ni baba yao, yani baba lao. Amina. Wenye ndevu zao wanaonizidi umri wameshindwa, walionipangia kuniua wameshindwa, waliopanga kunipiga risasi wameshindwa, waliopanga kuninywesha sumu wameshindwa, waliopanga kuja eneo kunivamia na majambazi, tena majambazi wa nje ya nchi wameshindwa. Hivyo mimi ukiangalia mtazamo wangu unaweza kusema usisajua wapi, mbona mapozi mengi? Lakini huyu Sister Du, hey, huyu Sister Du unayemwona hapa amembeba Mungu Baba, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Amen. Yaani amembeba mfalme wa falme, King of Kings. Amembeba God of Gods. Amembeba Lord of Lords. Huyu aliyeko mahali hapa, ukiniangalia kwa mtazamo, mbona ubinti Amina watumishi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nisitoke nyumbani mtumishi wa Mungu. Siku ya leo ni siku takatifu teule ya kuwavika watoto wangu vipenzi mavazi ya kwenda kutangaza habari njema ya kiti cha ufalme. Sema amina. Wewe shangilia. Mbarikiwe, rudi Bwana, rudi. Turudi, turudi, turudi. Subiri. Turudini kwenye kipindi. Subiri. Turudini, kipindi bado kinaendelea. Sema amina. Kwa hiyo ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV, hey, King Zumaridi anaongea. Nikisema mimi ni mtawala wa dunia, si kama mnanielewa kwa sasa. Nikisema mimi ndiye mtawala wa dunia katika ulimwengu wa roho, sijui kama mtanipata, lakini muda kidogo mkimwona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mbele yenu, ndipo mtakapojua Na kuwatangazia Lokosemo tumejenga zaidi yao.
Amina mfalme, amina.
Tumejenga zaidi yao. Au sio? Tumejenga tujajenga?
Tumejenga.
Walitutoa hayo hayo. Barikiwe sana ndugu mtangazaji. Huyu anayeongea hapa, God of Gods, Lord of Lords, King of Kings. Barikiwe sana. Wewe endelea, mimi niko gado. Chacha, chacha. Leo mtacheza mpaka majogoo. Twende.
Ni kushukuru sana Mfalme Zumaridi kwa ufafanuzi wa kina kabisa juu ya siku ya leo na kile kinachoendelea kwa faida ya kwetu sisi watoto wako. Mavazi leo ni siku ya kuvikwa. Baada ya kuvikwa maisha yaweje, ili tuweze kutunza vazi tulilolipata siku ya leo. Karibu
Baada ya kuvikwa hapa ninawavalisha ni chambo hii, maana mtu anaweza usielewe ninachoongea. Ninawavika mavazi ya kiroho. Amina. Mavazi ya kiroho. Unajua mimi hapa kibinadamu nimevaa, lakini pia na roho yangu imevaa vazi la kiroho. Na hilo vazi la kiroho ndilo wanatafuta Mafarisayo, Masadukayo, wachungaji feki, maaskofu feki, si wote wote, yani wachawi ni vazi ndio inayowafanya wachachawi. Kwa hiyo sasa, baada ya kuwavalisha mavazi, ndugu watazamaji, kifuatacho ni kuyalinda, ni kuyaombea, ni kusimama katika msingi wa Mungu Baba, ni kujitenga na uovu na dhambi. Hayo mavazi ni special kwenda kuijuza dunia kwamba Mungu yupo, anatenda kazi na anaokoa. Tubarikiwe.
Ni kushukuru sana baba yangu Mfalme Zumaridi kwa kunipa neema hii kuiwakilisha studio yako wewe mwenyewe Mungu wangu. Niwashukuru sana watumishi wa Mungu wote ambao tumeweza kuhudhuria siku ya leo, bila kuwasahau wageni studio yetu, wageni wetu karibuni sana hapa ndio kwa Mungu. Karibu kila mmoja, na asante kwa kushiriki pamoja na sisi kipindi hiki. Asante sana Mfalme Zumaridi.
Ubarikiwe ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.